Najua mna kiu.
Kingi.
Mna kiu sana.
Aristote, simama kidogo tuweze kuzungumza bwana. Leo umekuja kwenye birthday ya rafiki yako Baba Levo. Najua kuna kitu ambacho pia labda ungeweza kusemea kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa siku ya leo.
Yaani Baba Levo kwanza katisha. Kwa sababu birthday yenyewe imekuwa kama sherehe. Kuna watu wengi. Wewe ushawahi kuona mimi nasherehekea birthday?
Mara chache sana.
Ni gharama. Ni gharama, lakini ametisha. Lakini yeye mwenyewe asingeweza. Ndio maana amesubiri Bigi mwenyewe akiwepo mjini ndio afanya haya mambo. Kwa hiyo hivi vitu unahitaji uwe na watu. Hamna kitu kizuri kama kuwa na watu. Ukiwa na watu kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana. Yes.
Okay, Aristote, Baba Levo namjua kwa muda mchache sana baada ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, labda ungemuelezea kwa ukarimu wake, labda mmekuwa washikaji, mnashauriana maisha na vitu kama hivyo.
Yes. No, Baba Levo ni mimi namchukulia kama vile rafiki yangu, kaka yangu. Hivyo ni mtu mwenye kwenye timu ya Wasafi, lakini mimi na Baba Levo hatushauriani kwa sababu upeo wake na akili yake na mimi ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa? Hivyo mimi na watu wangu nao shauriana nao, lakini siwezi kushauriana na Baba Levo kwa sababu yeye mwenyewe ana vision yake anayo target na mimi na kwangu. Kwa hiyo mawazo ni mawazo mawili tofauti. Kwa hiyo final uzeeni bro, ndio tutajua.
Tuliona post yako kwenye Instagram, aliposti clip yake akidai kwamba yeye ndio chawa ambaye pia mwenye pesa nyingi zaidi, lakini pia ukaicrash ile. Mtu ambie.
Bro, siwezi kutaka kuongezea hiyo vitu. Yaani kama yeye mwenyewe kasha jiproud kama yeye ana pesa nyingi na amejiita chawa, majina yote Pro Max sijui na nini. Basi anyway nyinyi mna macho, kwa hiyo vitu havidanganyi au mnasemaje ndugu zangu? Vitu havidanganyi. Kwa hiyo mwisho wa siku majibu yataonekana.
Watu wanadai kwamba muunganiko wa Baba Levo na Mwijaku unaenda kuua ile amshamsha ya Aristote kwenye mitandao ya kijamii.
Haiwezi kuwa mshamsha kwenye Aristote kuhusu mitandao ya kijamii kwa sababu mimi na target zangu. Wewe ushaniona siku hizi mimi napiga kelele kwenye Instagram. Na kitu kingine msiokijua, mimi naangalia mbele, siangalii leo. Nina watoto na familia, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu natakiwa nipunguze huko mbeleni visije kafanya nini vikanikosti. Mimi naangalia, sijui unanielewa, lakini Aristote atabaki kwa kama Aristote. Hakuna mtu atakayetokea kama Aristote. Wataweza kakopi, wataweza kafanya chochote, lakini Aristote atabaki kuwa Aristote. Ingawa mziki kama mziki unahitaji competition. Unahitaji competition. Mkisema wote mnajibezi upande mmoja, lakini walio wengi wanajibezi upande mmoja kwa sababu ya njaa. Sijui na kwa sababu ya njaa. Mshabikie mtu kwa mapenzi yako, mshabikie mtu hata kama hatakupa chochote. Lakini ukimshabikia mtu kimaslahi, siku maslahi yakikata huwezi kumshabikia tena. Sijui unanielewa? Hakunaga usaliti wa bahati mbaya bro. Kila usaliti huo unafanya nini? Huwa unapangwa. Kwa hiyo hivyo, I hope mmenielewa.
Hapa namwambia nani, Mwijaku au?
Sijataja jina la mtu bro, naomba ninukuu vizuri, sijataja jina la mtu. Nimemaliza. Na wanayemshabikia Diamond wasimchukulie poa. Akili nyingi vibaya mno, na ndio maana amefika pale alipo, akaitwa Diamond, akaitwa Simba, akaitwa majina yote. Sijui unanielewa. Kwa hiyo unapomshabikia Diamond, yani labda una target kitu chochote kwake, mbeleni utastaki. Wewe mwenyewe utajikataa kwa sababu anajua kwa sababu huyu hewa, huyu yuko kimaslahi. Diamond anajua, wasimchukulie poa. Kile sio kisima cha kwenda kuchukua pesa. Anajua kabisa huyu hata kesho kesho kutwa akinunuliwa anaondoka. Anajua, anawajua vizuri, anajua sana akili ya kila mtu.
Kwa hiyo unamaanisha hao ambao wanamshabikia kwa sasa kuna kitu ambacho wanafuata?
Kuna swali? Mimi sijajua kwa sababu kuna wengine kabisa wanajiproud kama wako kimaslahi. Hauwezi kusema nanunuliwa gari, kwa nini usijinunulie mwenyewe bro? Ule baba yako, ule mumeo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Baba alivyokuja,
Nimemaliza. Sijataja jina la mtu.
Alaba Aristote, kimoja cha mwisho.
naulizia.
Tunaona sasa hivi kuna asilimia kubwa Harmonize na Kajala kurudiana, na kila mtu amekuwa na maoni yake, wengine wakisema ni sawa, ila kuna wengine wakisema sio sawa kwa wale ambao wametokea nyuma. Take yako ni ipi katika hii issue Harmonize na Kajala kurudiana?
Ya nani?
Nataka nisikize maoni yako ni yapi?
Ujue nikwambie kitu. Mziki huo unaenda ku maintain status yako ili ubaki kuwa mwanamuziki bora ni ngumu sana. Palikuwepo wanamuziki zaidi yao unaowataja, sitaki kutaja majina, lakini wamedrop kwa sababu wameshindwa ku maintain nini status yao. Anatumia nguvu nyingi sana. Na kwenye kutumia nguvu, atumii nguvu kwenye ubunifu wa muziki, anatumia nguvu kwenye kiki. Kiki zina wenyewe. Kiki zina wenyewe. Si unaona wengine wametoka Kenya wamepeana mamabusu airport, mara ni wapenzi wanafanya wamedrop. Baba Levo mwenyewe tu basi akawapiga ile kiki yote imefanya nini? Imedondoka. Kwa hiyo kiki zina wenyewe, kama masuala ya kiki, masuala ya kutrend, masuala ya nini, wamwachie Diamond. Hiyo ni fani yake.
Ila ameweka tattoo kwenye mguu wake, amechora tattoo mguu.
Ataweka tattoo mwili mzima na hataenda front.
Amempa range.
Ataweka tattoo mwili mzima.
Ameonyesha anampenda mpaka amemnunulia direnji, ameiandika Kajala.
Sitaki kutaja majina, mziki ni mgumu, mziki ni mgumu. Nyinyi waandishi wa habari, mziki ni mgumu. Unaweza kutumia ni staili zote na bado ka drop. Mziki ni mgumu. Sasa hivi iko kwenye finishing.
Okay, sawa Aristote, kwa nini umeamua kukaa kimya kwa kipindi hiki umekuwa ufanye?
Nina biashara tofauti tofauti sasa hivi nafanya, na hiyo biashara zinani keep busy sana. Sana tena sana. Sijui unanielewa, ila soon mtajua kilichofanya mimi nimekaa kimya kipindi chote hichi. Ni biashara ninazozifanya. Hao wanaojiproud wana hela nyingi. Anyway, acha tukae kimya. Majibu yataonekana, okay?
Watu wote waliokuja hapa wamekuja kwa sababu wanakupenda. Endelea kuwa mbunifu katika kazi unaoifanya. Kubariki maisha marefu, pesa nyingi, uhai mrefu, afya, lakini pia uanze kumuomba Mwenyezi Mungu mara nyingi.
Maneno ya Diamond yanatosha baba. Nianze kumwomba Diamond, rudi hapo mwisho.
Sasa Mwenyezi Mungu akubariki uwe na uhai mrefu wenye furaha, amani, afya njema. Bwana akupatie riziki endelevu, pesa nyingi upate ambazo usaidie watu tofauti tofauti, uwezeshe watu, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia umkumbuke Mwenyezi Mungu, uanze kuswali swali ya kusali sana, wewe Mkristo swali sana.
Nasema hivi Diamond, nimepokea maneno yako, Mungu atakusaidia. Endelea kunisaidia. Angalia Marubi anang'aa, ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba, ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond, nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja. This is
Mi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana wa kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Oh, muone kama anaongeongea tunaleta masiala kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuigana njia, wewe ulitafuta njia yako. Wakati unaianza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama si kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Anaweza akakutana mtu akajifanya muda tajiri, lakini Baba Levo amezidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nakusifu kwa sababu haukutaka kuwa comfortable na kitu sehemu uliokuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Afu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumiss kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, atatangaza, kimaliza hapo ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki maana nini, lakini mambo mazuri, na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet.